Indeed, a section of leaders from the coast have strongly condemned the move to suspend Mombasa Port Operations Manager Komb Sudi Mwasinago. Speaking in Mombasa, the leaders led by Mvita MP Abdul Somad Shariff Nassir and Likoni MP Mishi Mboko say the move to suspend him is in bad taste. This comes after the Office of the Directorate of Criminal Investigations, DCI, recommended the suspension of two Kenya Ports Authority officers.
Pili, la kwanza ni kuhusiana na hali vile tunavyoiona ambayo kwamba si ya kawaida. Mfanyikazi ambaye kwamba ni wa KPA, shirika la bandari ya Kenya, Sudi, kuambia kwa aweze ku step aside. Hili ni jambo ambalo kwamba hata mahakama zenyewe zinasema ya kwa ukiweza kuwa umemshtaki mtu, mtu anaweza kukaa kando kitambo yale mashtaka kuweza kuangaliwa, lakini mtu hajashtakiwa. Na sababu hajashtakiwa ni kwa sababu haya maafa ya kontena ambazo kwamba zilipotea katika wakati ambao hawa ambao wanaambiwa wakae kando walikuwa hawako katika mamlaka. Kwa nini wale ambao kwamba walikuwa katika mamlaka hawaambiwi wao ya kuwa wanashtakiwa? Ni kwa nini tunafanya mambo haya? Tunasema ya kuwa we are pinpointing, yani very selective. Tunaweza kuchagua yule ambaye kwamba akae kando, na hii tunaiona ya kuwa ni jambo ambalo kwamba lina mwelekeo ambao kwamba si wa kisawa. Kama viongozi wa pwani tunataka usawa uweze kuwekwa, na ikiwa ni masala ya ushuru, ya kwa ushuru umeweza kupotea, kwa nini KRA wenyewe pia hawatoki wazi na kusema ya kuwa ni kweli wameweza kupoteza ushuru wa thamani hii? Ikiwa kuna makasha yoyote ambayo kwamba yameweza kupotea chini ya mikono ya Kenya Ports Authority, tunataka kuanzia ile siku yaliyopotea, msianze kutafuta watu ambao kwamba wameingia katika nafasi juzi juzi hawana hatia yoyote, mnalazimisha zile hatia, kisha mnawaambia watu wakae kando. Na kitu ambacho kwamba tuna wasiwasi nacho ni kwa wanaambiwa wakae kando sasa hivi, ni kitu gani ambacho kwamba kinataka kupitishwa sasa? Ni lazima kuna kitu ambacho kwamba wanatajaribu kupitisha kwa huu muda ambao kwamba watu wanaambiwa wakae kando. Na kama ni kweli, kwa nini hamushtaki? Mushtaki ya kusema ya kwa kuna jambo fulani, kosa fulani, kuna sahihi fulani, mtu fulani aliweza kuweka, sio mnashtaki ama mnaanza kukosoa ilhali mnajua wazi ya kwa wale ambao kwamba mnataka kuwakosoa walikuwa hawako katika mamlaka katika wakati ule. So tutakaa ngangare tuhakikishe watu wetu hatuwezi kudhulumiwa, na tunauliza ni kitu gani ambacho kwamba kinataka kupitishwa. Na mimi naomba nyinyi wanahabari pia muweze kuangalia what is it that is trying to be passed zao.
Sisi kama viongozi wa kutoka Jamhuri ya Kenya na pia tukiwakilisha Pwani, tunasikitishwa sana na mambo ambayo yanaendelea sasa pale bandari, na tunaona ni kwamba kuna njama fiche, njama ambayo inataka kuvictimize watu wengine ili kwa sababu ya jambo fulani liweze kufanyika. Tukiangalia mchakato mzima ni kwamba Sudi Mwasinago ambaye ni General Operations Manager, wakati huo wa hayo matukio yote yanayoambiwa yalifanyika kuhusiana na mambo ya makasha ama makontena, yeye alikuwa amepelekwa kule Kisumu na alikuwa anafanya kazi kule Kisumu, na hapa bandari kulikuwa na watu wengine waliokuwa pale wakishughulika katika ile position ambaye yeye aliregeshwa kuifanya. Sasa itakuwaje wale waliokuwa katika hiyo position hawakuweza kuitwa kwa DCI, hawajaweza kutuhumiwa kwa mambo haya, lakini wanaotuhumiwa wengine ambao hawakuwa pale? Na tunajua ya kwamba Sudi Mwasinago ni mtu ambaye kazi ya bandari anaielewa vizuri sana, kitajriba ya academics zake ziko sawa. Pia ukiangalia experience, is the most experienced person katika mambo ya maritime, anajua sana. Hata tangu aweze kurudi tunaona congestion nyingi sana za mambo ya makontena zimepungua, delays nyingi zimepungua, lakini tunashangaa sana yule ambaye anatenda kazi kiusawa, Yeye ndo anakuwa victimized. Lakini sisi tutasema kama wapwani, kwa sababu sisi kama wapwani we are very few katika zile decision making position. Wale ambao wako katika zile kazi ambazo wanaweza kufanya maamuzi, sisi watu wa pwani ni wachache sana, na wale wale wachache walioko wanatafutiwa mbinu, wanatafutiwa kila njia waweze kuwekwa kando. Sisi kama wapwani hatutakubali, kwa sababu sisi pia kama wapwani tuko na right katika hii serikali ya Kenya, na tuko na right pia sisi kuwa na sauti ya maamuzi kupitia uongozi katika taifa hili la Kenya. Hatuwezi kuwa sisi tunaongea mambo ya handshake, tumekubali handshake ya kwamba tunaleta umoja wa Kenya, lakini saa zile watu kutoka marginalized communities like Sudi Mwasinago is coming from a marginalized community from the Mijikenda ambayo iko marginalized, unajua kutoka pwani iko marginalized, tena from a minority within the Mijikenda, the Digo community. Hatutaweza kukubali kuona viongozi wetu ambao ni wachache sana. Tunaangalia commissions, hatuoni jamii zetu wa pwani, hatuoni. Tunaangalia ma PS, hatuoni. Tunaangalia ma CS, hatuoni. Na hata wale wachache ambao wako katika position fulani fulani pia wanatafutiwa mbinu za kila aina, kwa sababu pengine mtu anaona huyu ni kikwazo, azima yangu ama ajenda yangu ambayo nataka kupitisha pale bandari, huyu akiwekwa inakuwa ni kikwazo, kwa hivyo tumtafutie mbinu. Kenya inaongozwa na sheria, the rule of law. Na kama ni sheria lazima ni msumeno, yakata mbele na inakata nyuma. Kwa hivyo kama ni sheria watu waende na sheria. Mtu bado hajakuwa charged, hajajulikana mambo yake ni nini, anaambiwa ati step aside. Yani step aside, kukuwe na ile window, kukuwe na ile nafasi sasa ndio watu wajipange. Kwa hivyo sisi kama wabunge, tena sisi kama mimi na Abdulswamad tuko kwa PIC, because even next week tutakuja kujadili hiyo issue, tuijadili kwa kina na kwa kinaga ubaga. Ni jambo la collective bargain ambayo Mheshimiwa Abdulswamad aliweza kuwakilisha hiyo mswada kule bungeni, na tukaweza kujadili na tukaenda kwa zile relevant sectors zote ambazo zinahusika. Bunge limetoa ripoti yake. KPA pia imetoa ripoti yake. Hata Dock Workers Union ambao wanasimamia wafanyikazi wa bandari wametoa ripoti yake. SRC, kwani wao ni kina nani? Wanakataa kuimplement ile mambo ambayo ilikuwa imekubaliwa na imewekwa mkataba na kila mtu aliweza kutia sahihi.
ODM leader Raila Odinga was in Western region for